Baada ya michezo miwili ya kirafiki ambayo Yanga imecheza huko Afrika Kusini dhidi ya Augsburg ikipotea 2-1 na mchezo dhidi ya TS Galaxy ikishinda kwa goli 1-0. Bana, kati ya watu ambao wanazungumzwa ni pamoja na kijana Clement Mzize ambaye aliaminiwa kwenye michezo hii, lakini pamoja na kwamba alipata nafasi nyingi hakuweza kuifungia timu yake bao katika michezo hiyo, na akikosa nafasi ambazo ingekuwa ni umakini basi ilikuwa ni swala la magoli. Basi kila mmoja amekosoa awezavyo, lakini tunakutana na Farhan Kihamu, mchambuzi wa kutokea pale Clouds Media, anazungumza nini kuhusiana na Clement Mzize? Farhan yeye anasema football ni mchezo wa nyakati Clement, fahamu kuwa kwa sasa hakuna anayekutazama kama kijana mdogo tena, bali mchezaji ambaye anapaswa kudhihirisha ubora wake. Bahati mbaya sana football inakupa jina na majukumu na sio muda. Lamine Yamal kwenye umri wake anaibeba national team na Barcelona, alipewa nafasi akaonesha uthubutu. Bahati mbaya sana kwako ni kuwa eneo lako ni la mwisho, huwezi kutegea. Bahati mbaya sana kwako una viungo nyuma ambao wanaweza kupika. Una Clatous, una Azizi, una Maxi, una Pacome, wote hawa wanakutazama. Football mchezo wa wazi sana. Wananchi wamekuvumilia sana, ila swali linabaki, wataendelea kukuvumilia? Farhan anaendelea kwa kusema muda umepewa mwingi sana, wakati wa kuonesha ni sasa. Hizi timu kuna muda haziwazi mara tatu na hazikosei mara mbili. Kichwa kizito ndiyo huvaa kofia ya kifalme. Kaza kaka, una kila kitu kinachopaswa uwe star mkubwa. Wasani sasa striker watakuvumilia, ila hakuna uhakika wa kukuvumilia wakati wote. Great future ahead. Kiona watu wanakutaja taja sana, ujue wanakupenda na wanatarajia makubwa kutoka kwako. Dhahabu safi huoshwa kwa moto. All the best champ. Bana, huyu ni Farhan Kihamu akiandika kuhusiana na bwana mdogo Clement Mzize ambaye amekuwa akiaminiwa sana kwenye mpango wa Miguel Gamondi, na wengi wanasema kwamba Mzize anaanza kwa sababu kocha anaona kwamba Mzize anatekeleza mbinu zake, ndio maana mara nyingi unamuona akianza. Una maoni gani kuhusiana na bwana mdogo Clement Mzize katika msimu ujao wa mashindano? Basi unaweza ukaacha comment yako kama ni ushauri na nini, itakuwa poa sana.